Nitakuzidisha, utakuwa baraka. Ibrahimu msikilize. Sasa angalia, anapotoka hajafundishwa chochote kuhusu sadaka wala kuhusu madhabahu. Mwanzo sura 12:7 Biblia inasema Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu. Soma Mwanzo 12:7. Akamjengea Bwana madhabahu. Nataka nikuonyeshe tofauti ya hizi sadaka. Hii sadaka inaitwa sadaka ya kumjaribu Mungu, anamjaribu Ibrahim, lakini sadaka zingine zote zimetolewa, zote zimetolewa. Ehe, asema
Anasema basi Mwanzo
2:7.
12:7, okay.
Yes.
Anasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Ndio. Ndio. Nani alimwambia Abraham ajenge madhabahu? Mungu alimwambia Abraham ajenge madhabahu. Kuna watu watakuja kanisani, hutawafundisha kutoa. Watatoka na elimu ya kutoa kutoka kwa shetani. Ndio maana niwaambia washirika, mmoja ya watu ambao unatakiwa kuogopa kwenye ufalme wa Mungu ni watu wa aina mbili kwa mfumo wa aina moja. Kanisani muogope mtu anaitwa mtoaji. Tutoke kanisani, tutoke kidogo kanisani. Kwenye ukoo au kwenye familia, muogope mtu anaitwa mtoaji. Namaanisha nini? Kwenye familia ukiwa mtu ambaye anajishughulisha shughulisha na mambo ya kwa waganga, umeisha.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwenye familia ukiwa na mtu ambaye unamsikia fulani huwa anaenda sana kwa waganga, umeisha.
Kabisa.
Kwa nini nasema umeisha? Hii dunia ni dunia ya sadaka. Hii dunia ni dunia ya madhabahu. Hii dunia ni dunia ya sadaka. Hii dunia ni dunia ya madhabahu. Ogopa sana mtu ambaye yupo kwenye ufalme wa Mungu au kwenye ufalme wa giza, lakini ni mtu wa sadaka. Kila jambo sadaka, kila jambo sadaka. Mtoto anaenda shule sadaka, uwanja sadaka, hiki sadaka. Muogope. Sikiliza, Ibrahim akamjengea Bwana madhabahu ya kwanza. Ukishuka chini madhabahu ya pili, ukishuka chini madhabahu tena, ukienda unazikuta si chini ya madhabahu nne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yeye anakaa katikati, huko madhabahu, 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 anakaa katikati. Nikufumbue kidogo macho.
Amen.
Umewahi kujiuliza kwa nini Waislamu akifungua shule lazima aweke msikiti, akifungua hoteli msikiti, kuna supermarket msikiti, kampuni msikiti, nini msikiti. Naona kama muda hautoshi, lakini huu utautumia vizuri. Neno msikiti ni madhabahu. Kwa nini? Pasipo madhabahu bora uache biashara.
Ndio.
Amen.
Unapoona Habili na Kaini ndio wana uchumi wa kwanza, akaambia bro, msikafukuzwe Edeni. Ule upako aliokuwa anautumia Edeni sasa hivi hana. Sasa sikiliza, sisi huku tumeshakuwa dhaifu, jenga madhabahu. Kaini anajenga madhabahu, Habili jenga madhabahu. Na kwa wakati ule walitakiwa wasaidiane, haikiwezekanika wabadilishane, kwa sababu Kaini si mkulima, Habili si